A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu azza wa jalla fi muhkam kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha nnasu qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Sadaqallahu alazim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuliondokeana katika kipindi kilichopita na tukajiuliza swali kwamba tunajua kwamba kila maradhi yanakuwa na dawa yake, na je, maradhi ya hasad dawa yake ni ipi? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kupitia aya hii tuliyosoma hapo nyuma tunaona kwamba au tunastafidi kwamba Qur'ani ndiyo dawa tosha ya kila maradhi, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayuhan nasu qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum, enyi watu, hakika umekujieni mauidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifaa'un lima fi sudur, na ni ponyo na ni dawa yaliyomo katika vifua. Na tunaona kwamba miongoni mwa maradhi yaliyomo katika vifua ni maradhi kama tulivyoona maradhi ya hasad, pahali pake panakuwa ni katika kifua. Kwa hiyo anayetaka dawa ya hasad basi aingie au arejee katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hudan wa rahmatun lilmu'minin, pia vile vile ni uongofu na rehma kwa waumini. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumekiacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tumekiweka nyuma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo ambao kuwa wanafikwa na maradhi kama haya ya hasad na wanakwenda sehemu mbalimbali, sehemu tofauti tofauti, mwisho wanafikia wanamuasi, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mimi nitakufundisha aya moja tu iliyomo katika Qur'ani hii. Aya zipo nyingi, lakini mimi nakufundisha kwa yule ambaye kuwa amefikwa na maradhi haya ya hasad. Hii aya airipiti kila wakati, sikwambii kama mara tatu, mara 70, kwa sababu wapo ambao kuwa wanajua kwamba dawa ya hasad ni kwenda kuoga, ni kwenda kutafuta hichi na hichi. Sisemi kama si dawa, lakini mie nakupa aya moja tu katika Qur'ani, na pia nitakupa dua tatu, yaani kila wakati zirejee dua hizo, insha Allah biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, basi maradhi haya yatakuondokea. Na nasaha, baada ya kukuondokea maradhi haya, basi rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndo alikuondoshea maradhi haya. Tunajua kwamba nabii wetu Ayub alayhi salatu wassalam, nabii huyu aliumwa miaka 18, lakini katika kuumwa kwake alirudi alimwita Mola wake subhanahu wa ta'ala kwa kusema wa Ayuba idhnada rabba, na Ayub alipomwita Mola wake au alipoelekea kwa Mola wake, anni massani dhur, hakika mimi yamenifikia, hakika mimi imenigusia dhur, tayari nina tatizo juu yangu. Wa anta arhamur rahimin, hakika wewe ndiye mwenye kurehemu, hakuna anayeweza kuondosha au kuondosha maradhi haya isipokuwa ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, aliyefikwa na maradhi ya hasad aipitie aya hii. Hii aya utaipata katika Suratul Anbiya aya ya 83. Ipitie kila wakati hii, wa Ayuba idhnada rabbah anni massani adh-dhurr wa anta arhamur rahimin, wa Ayuba idhnada rabbahu anni massani adh-dhurr wa anta arhamur rahimin, wa Ayuba idhnada rabbah anni massani adh-dhurr wa anta arhamur rahimin.
Ndugu yangu Muislamu, ikariri aya hii, ipitie kila wakati. Wallahi, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maradhi ya hasad yatakuondokea. Na pia nitakufundisha dua tatu, nazo uzipitie kila wakati. Dua ya kwanza, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. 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 Hii ni dua ya mwanzo. Dua ya pili, la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak laka wal mulk wa lakal hamd wa anta ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa anta wahdaka la sharika laka laka wal mulk wa lakal hamd wa anta ala kulli shay'in qadir. Na dua ya tatu, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula, kwamba hapana hila, hapana njama, wala quwwata, wala nguvu, illa billahi al-aliyyil azim, isipokuwa nguvu ni zako wewe ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, zipitie dua hizi tatu kila wakati, kwa ule wakati ambao kuwa utajiona hauna kazi, kwa yule ambaye kuwa ameguswa na maradhi haya ya hasad, au kwa yule ambaye kuwa pia hajaguswa na maradhi haya ya hasad, kwani itakuwa ni kinga kwako. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nasaha ni kwamba turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukisomeni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwongozo wetu waumini, ndiyo mwongozo wetu Waislamu. Fa atawaqafuna wa aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.